Aende akatwe mguu Marekani. Nikamwombea, akaenda hospitali, wakamwambia huo mguu hautakatwa tena, na mpaka leo mguu uko, na alikuja Kenya kuja kuniona na akashuhudia kwamba Mungu amemhifadhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada aliyeshuhudia hapa, majira yale yale kule sehemu za Masaini, kukawa na pasta mmoja ambaye anajuana na ndugu yake. Huyo ndugu yake alikuwa na kesi ya rape. Unajua kesi ya rape ni kesi mbaya. Tukaomba naye na akafunguliwa. Sasa huyo ndugu yake akawa ni rafiki ya huyo mchungaji, na mchungaji akawa na ng'ombe imezaa na haitoi maziwa kwa muda wa wiki moja, na kawaida ikifanya hivyo huwa ng'ombe inakufa, na zilikuwa zimekufa nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. So upasta akanipigia simu akaniambia, huku kwetu kuna uchawi na ng'ombe wangu ni kama amerogwa. Amen. Nikamwambia ndani ya Kristo Yesu hakuna uchawi, hakuna urogi. Kwa hiyo kama ng'ombe ni wako, ninapoongea na wewe sasa hivi, naachilia roho ya ukombozi, huyo ng'ombe afunguliwe katika jina la Yesu Kristo. In 24 hours, ng'ombe ambaye alikuwa atoi maziwa for one week, in 24 hours alitoa lita 10.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya siku 3 akawa anatoa lita 15. Ndiposa wakakaa wachungaji wakasema, ikiwa huyu amekuombea katika simu na imefanyika, tumuite akuje huku. Hivyo ndivyo Mungu alinifungulia huduma ya kwenda Umasaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kuanzia hapo nimeona mkono wa Bwana ukifungua watu ndani ya taifa la Kenya, ndani ya Marekani, ndani ya UK, Middle East, nimeona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa umekuja mahali hapa, nataka kupatia changamoto hii. Amen. Ikiwa Mungu amewatendea wale wengine na wako mbali, na wewe tuko na wewe hapa, lazima upokee muujiza. Nasema lazima upokee muujiza. Nitamalizia na ushuhuda huu. Kuna mama anaishi Norway na kwao ni Nakuru. Babake alipokufa alikuwa na majumba makubwa sana pale Nairobi, mahali panaitwa nini? Hebu inaitwa nini jina inapotea? Ngara. Huyo mzee alikuwa na nyumba tano Ngara za ghorofa. Sasa mzee alipokufa, wajomba wakakusanyika, wakafoji makaratasi na lawyer, wakamanuva ndani ya court, ili familia ikanyang'anywa mali 250 million yote ikaenda. Sasa huyu mama aliye Norway akapatana na mshirika mmoja alikuwa Winners Ukunda, wakati nilikuwa pastor Ukunda, walikutana Amsterdam Airport. Akamwambia, kama hii ndio depression inakupatia depression, shika hii namba, mpigie huyu mchungaji. Akapatiwa namba yangu, akanipigia simu, akanieleza, na nikamwambia kuna Mungu mbinguni mwenye kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe sana. So tukaomba naye kwa simu, kamwambia Mungu aliye hai na aliyeniita aende ashughulikie hiyo faili pale ilipo. Amen.
Amen.
Kwa utukufu wa Mungu, Chief Justice aliitisha hiyo faili, hiyo kesi ikarejeshwa kotini, ikaanza upya bila mama kujua, bila mama kuwa na lawyer, na kesi ikabadilishwa na mama akarejeshwa mali yake.
Amen. Hallelujah.
Cha kushangaza ni hiki, hatujawahi kuonana na huyo mama macho kwa macho. Anakujaga Kenya, ako Nakuru, ako Nairobi, tunaongea kwa simu, hatujawahi kukutana na yeye mpaka leo. Hatujakutana na yeye mpaka leo. Amen. Lakini Mungu amezidi kumtimizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambao tumekutana na wewe, tunasalimiana na wewe, lazima upate mara mbili. Nasema lazima upate mara mbili. Ya mwisho, the same woman kwa miaka 10 ajaribu kujenga nyumba Kenya ikashindikana. Amen. Kuna mwaka alikuja Kenya, kabla hujakutana na yeye, alikuja na milioni 10. How many million? 10 million za Kenya. Anakuja kufanya nini? Kujenga. Alinipigia akilia machozi kwamba alikumbuka alikuja kujenga akiwa ndani ya ndege akirudi Norway na hana shilingi kwa akaunti. Kilichofanyika ni nini? Alipokuja, roho ya kupeana pesa ilimuingia. So mjomba akiitisha 500,000 anapeana, hakuna kusainishana.
Mwingine akiitisha pesa anapeana, pesa ikaisha yote. Alikumbuka akiwa kwa ndege akirudi, hajajenga na pesa hana, ikaleta shida mpaka kwa mzee wake kule. But ashukuriwe Mungu, tulipounganishwa na yeye tukaanza maombi na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikamuuliza plot iko wapi, akaniambia ukienda plot iko kama hapa Lake Naivasha ndio hii. Amen. Nikamwambia nikiwa Nairobi na Mungu akinijalia nitaenda kuanoint hapa mahali. So kuna wakati nimetumwa Nairobi kikazi, nikamwambia niko Nairobi, nipatie namba ya caretaker wa hiyo sehemu hiyo plot iko, akanipatia. I drove all the way to Naivasha, nikafika pale nikaanoint, nikaitisha nyumba, kaambia mchanga wa Naivasha, achilia nyumba katika jina la Yesu Kristo, mahali hapa patajengwa nyumba ya ufahari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
To the glory of God, within 7 months, sema with me 7 months. Say 7 months.
Saba.
Within 7 months after anointing the ground, aliweza kujenga nyumba ya kifahari. Gavana wenyu, former governor wa Mombasa, analaga huko akiwa sehemu za Naivasha. It's like a state house. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umekuja mlima wa kufunguliwa.
Amen.
Chochote kimekuwa kigumu maishani mwako kitakuachilia.
Amen.
Hata kama ulirogwa utafunguliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka usimame wima katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie mwenzako, jiangalie wewe. Sema mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe unajua.